E bana, mambo vipi Tanzania? E bana, kuna mambo matano ambayo ni muhimu sana kuyafahamu ambayo yameweza kutokea jana kwenye show ya Komaa Concert iliyosimamiwa na kituo cha television na radio hapa nchini Tanzania, EFM pamoja na TVE. E bana, kwenye Komaa Concert kuna matukio kama matano hivi, wasanii ambao waliweza kufanya vizuri na kuweza kuifanya show iwe kali sana, ya kuwa kali sana na vibe lilikuwa la kutosha. Sasa lile vibe ambalo lilikuwa na limeweza kufanya vibe watu wote ambao wamehudhuria jana kwenye show, mimi na imani kwamba walilizishwa na kile ambacho kilichoweza kutokea siku ya jana. Bana, kuna kama top 5 hivi ya wasanii ambao wamefanya vizuri kweli kweli kwenye show ya Komaa Concert. Hizi ni takwimu ambazo zimepigwa na idara kuu ya Ink Media ambayo jana tulikuwepo pale na jicho letu liliweza kuangaza kwa wasanii wote ambao walioweza kupanda kwenye show hile ambayo imeweza kufanyika jana siku ya tarehe 4 ya mwezi wa 12 mwaka 2021 jijini Dar es Salaam, maeneo ya Kawe katika viwanja vya Tanganyika Packers. Namba 5 imeshikiliwa na msanii ambaye rumors nyingi sana zikiwa zinamwandama na alikuwa kwenye mahusiano mahususi, na mahusiano hayo yaliweza ku headline au kutrend nchini nzima Tanzania, na mahusiano hayo yaliweza kuiboost, naweza nikasema hivyo, sanaa yake ya uimbaji hapa Tanzania. Hapa namzungumzia Kusah. Jana bwana, kuna kitu ambacho alikifanya na ilikuwa amazing na ilikuwa surprise kwa wasanii wote ambao walioweza kupanda kwenye jukwani. Sasa kuna kitu ambacho alikiweza kukifanya Kusah, kile ambacho alichoweza kuwatishia watu koti lake kama vile kuhitaji kulitupa kwenye mashabiki. Lakini sasa kitu ambacho kimeweza kuwashangaza watu ambao walioweza kuhudhuria siku ya jana kwenye show ya Tanganyika Packers, show ya Komaa Concert, kwamba Kusah baada ya yeye kupanda jukwani ameimba bonge moja na ile nyimbo ambayo inayopendwa na wanadada wengi hapa nchini Tanzania. Bwana, big up sana ziende kwako Kusah. Kile ambacho ulichokifanya kimekuwa kama surprise kwa watu wengine ambao walikuwa wamesitushwa au hawakutegemea kile ambacho kilichokuwa kimeenda kutokea. Sasa dakika 90 za mchezo ambayo Kusah baada ya kumaliza sasa ile show, kuna kitu ambacho alikifanya. Sasa alichukua lile koti na kuweza kuwarushia mashabiki. Ingawa mashabiki wengi sana hawakutegemea kile ambacho alichokifanya Kusah. Koti bonge moja la koti, lile koti bwana, ukienda maeneo ya Kariakoo pale bila shilingi 70,000, shilingi 80,000 unakuwa hauliwezi kulipata lile koti. Lakini Kusah hakujali hilo, na alichojali yeye ni kuwarushia mashabiki wake wanaopenda mziki mzuri. Kusah aliweza kulirusha bana. Tukio moja ambalo ni amazing ambalo tangu show ianze ya Komaa Concert siku ya jana, hilo tukio lolote lilikuwa halijatokea, lakini hilo ndio tukio ambalo lililoweza kuwasisimua mashabiki wa mziki mzuri Tanzania, na hususan kwa huyu msanii ambaye na sasa hivi anafanya vizuri sana, yupo kwenye mahusiano ya Aunty Ezekiel, na ukumbuke mara kwanza alikuwa na mahusiano na msanii wa Bongo Flava nchini Tanzania Ruby, na hivi sasa wapo kwenye mahusiano mengine. Ruby anasimamiwa na Mose Iyobo na Kusah anasimamiwa na Aunty Ezekiel. Bana, tukio la nne ambalo liloweza kuwashangaza na watu wengine pia kwenye show hiyo ya Komaa Concert iliyofanyika siku ya jana kuhusiana na msanii anayeimba nyimbo fulani hivi ambayo kama vile hazieleweki eleweki, lakini Watanzania kwa sababu tunapenda vitu vizuri na tunapenda miziki aina ya kucheza. Hapa namzungumzia Whozu, ile ngoma ambayo inayotamba na wanadada wengi kuweza kuipenda. Inasema kwamba video yako imesambaa na inaonekana kama umejishuti wewe mwenyewe. Hiyo ndio ngoma ambayo jana imeweza kuua kinyama nyama kwenye show ya Komaa Concert. Whozu anashika nafasi ya 4 kile ambacho alichokifanya siku ya jana kwenye show ya Komaa Concert, na mashabiki wa mziki mzuri, watu wengi waliweza kuamka na watu wengi waliweza kupiga kelele baada ya Whozu kuingia kwenye stage ya Komaa Concert. Whozu anashika nafasi ya 4 kwa show yake kuwa surprise watu ambao waliweza kufika jana pale kwenye show ya Komaa Concert. Bwana.
Namba tatu ambayo imeweza kufanya vizuri sana na watu wameshangaza sana album ya huyu msanii ambaye ametoa juzi za masiku ya hivi karibuni, kwamba hapa namzungumzia Stamina, baada ya album yake kutoa takriban na nyimbo 13, ndani ya hizo nyimbo kwenye album yake ya Paradiso hakuna nyimbo yoyote aliyemshirikisha rafiki yake wa damu, ndugu yake wa damu. Hapa namzungumzia Stamina na mtu wake ambaye anapenda sana kushirikiana na mtu ambaye wanayefanya kuliunda kundi moja linaloitwa Rostam. Hapa namzungumzia Roma. Kwenye album ya Stamina Roma hakushirikishwa. Sasa kuna story ambazo zinazotapakaa huko mtandaoni na mtaani, wanasema kwamba Stamina alichokifanya sio fair kwa sababu Roma ni mtu wake wa karibu, na imeshangazwa kwa nini Stamina aweze kutoa album lakini mwisho wa siku Roma asiwepo kwenye hiyo album. Sasa maswali na majibu aliyajibu yeye mwenyewe Stamina baada ya kuweza kufanya interview kwamba album ni ina takriban na nyimbo 13 na hizo nyimbo 13 Roma hakuwepo kwenye hizo nyimbo, lakini alichokijibu Stamina kwamba huu ni wakati mwingine. Kwa hiyo itafika kipindi atakuja na album nyingine itakayoweza kumshirikisha rafiki yake, kipenzi chake, ndugu yake Roma, ambao hawa wasanii wawili wanaliunda kundi au wanaliwakilisha kundi la Rostam, ambaye sasa jana Stamina baada ya kuingia kwenye stage ya Komaa Concert alifanya kitu kimoja ambacho amazing sana. Kuna kauli ambayo alizungumza Stamina baada ya kupanda kwenye stage ya Komaa Concert, alisema kwamba nahitaji kuimba nyimbo na hii nyimbo nahitaji vibe lenu liwe kubwa sana, na baada ya vibe lenu likiwa kubwa sana nitamtumia rafiki yangu kwa kipande cha clip ambacho mtakuwa vibe sana. Hapa nazungumza na mashabiki ambao walioweza kuhudhuria jana kwenye Komaa Concert. Sasa alichokifanya Stamina baada ya kuimba ule ngoma, ile ngoma ambayo waliwahi kuimba wote, na ile ngoma baada ya kutoka ilifanya vizuri sana hapa Tanzania, na baadhi ya vituo vyote vya radio na TV hapa Tanzania viliweza kufanya poa sana. Kwa hiyo nafasi ya tatu imeshikiliwa na Stamina, na show moja ya kijanja sana, aliweza kuinua watu na aliweza kuwapa vibe la kutosha sana. Ile mistari ya Stamina na zile freestyle za Stamina jana bwana aliweza kuua kinyama nyama. Bana, nafasi ya pili kwenye Komaa Concert, tukio ambalo liliweza kuwashangaza watu wengi sana ambao walioweza kuhudhuria siku ya jana kwenye Komaa Concert. Bana, ni matukio moja ambalo limeweza kuwashangaza watu wote ambao walioweza kuhudhuria siku ya jana. Bana, nafasi ya pili kwenye takwimu ambazo tumeweza kuzipiga kupitia Ink Media, tukasema kidogo tulikuwa kama na ukakasi fulani hivi. Sasa kuna baadhi ya maneno hivi, kwa sababu hizi ni nafasi mbili ambazo ni za juu sana, na watu wanataka kufahamu kwamba aliyeshika nafasi ya kwanza ni nani na huyo ambaye aliyeshika nafasi ya pili ni nani. Na jana bwana kulikuwa na takriban ya wasanii 60 kwenye stage moja ya Komaa Concert. Sasa wasanii wawili walioshika nafasi za juu hapa namzungumzia Ali Kiba pamoja na Harmonize. Nafasi ya pili imeenda kwa Harmonize. Kila ambacho alichokifanya jana kwenye stage ya Komaa Concert ilikuwa ni ya kijanja sana. Watu wamefanyiwa masurprise ya kutosha. Baada ya Harmonize kuingia kwenye stage ya Komaa Concert, watu kwanza hawakutegemea. Watu waliamini kwamba Harmonize hatakuwepo kwenye Komaa Concert, na baadhi ya wadau wenyewe waliosimamia hii show ya EFM pamoja na TVE walisema kwamba Harmonize atakuwepo, lakini baada ya muda umekwenda sana, majira ya saa 4 hivi tunamuona Harmonize kuingia kwenye ukumbi au kuingia kwenye viwanja vya Tanganyika Packers na mwishowe kuweza kupanda stejini, na alichokifanya Harmonize watu wengi sana waliinuka, na hususan siku za hivi karibuni, majuma mawili yaliyopita, Harmonize alizungumza maneno makubwa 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 sana baada ya ile issue yake ya yeye pamoja na Diamond kuhusiana kwamba anamloga. Yani kuna baadhi ya vitu ambavyo anavyovifanya Harmonize, Diamond anaingilia kati, yale madili ambayo ya kuingiza mtonyo, mjomba Diamond anaingilia kati. Sasa zile rumors ambazo zilizokuwa zinaendelea mawiki mawili yaliyopita, sasa na jana kama vile imekuja kuvibe hivi fulani hivi bwana. Konde Boy wanampenda sana wa Tanzania na hususan watu ambao wanaopenda mziki mzuri hapa Tanzania. Lakini kuna tukio lingine ambalo nilijaribu kuliangalia kwa jicho langu la tatu jana bwana, kwenye Komaa Concert kulikuwa na mwanadada ambaye huyu mwanadada walishawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi. Hapa namzungumzia Kajala Masanja. Sasa Kajala Masanja jana alikuwepo kwenye stage na kwenye hile show ya Komaa Concert na kwenye viwanja vya Tanganyika Packers alikuwepo. Sasa kuna tukio hili ambalo nililiweza kulipata, lakini bahati nzuri au bahati mbaya sikuweza kurecord, lakini nikwambie tu kwamba baada ya Harmonize kuingia kwenye ukumbi au kuingia kwenye viwanja vya Tanganyika Packers, Harmonize aliweza kukutana na Kajala Masanja. Yapi ambayo walioweza kuyazungumza baada ya kukutana, walikumbatiana kama vile show fulani hivi ambayo yameisha, yani kila mmoja aangalie maisha yake. Na unajua siku hizi kwamba Harmonize akienda kwenye jambo lolote lile Tanzania huwa anaenda na mwanamke wake mpya hapa anaitwa Brian. Umeona bwana. Kwa hiyo hii ni nafasi ya pili kwenye matukio matano ambayo yaliyoweza kuyasisimua, yaliyoweza kufanya vizuri sana siku ya jana kwenye Komaa Concert. Nafasi ya kwanza watu wanahitaji kufahamu mengi kuhusiana na tukio la kwanza. Anaitwa King Kiba, the only one, mfalme wa mziki mzuri Tanzania, Bongo Flava. Jina hili anapenda sana kujiita yeye mwenyewe, anajiita only one king. Yaani hakuna mfalme yoyote wa mziki mzuri Tanzania isipokuwa ni yeye Ali Kiba. Jana bwana, kwenye tukio ambalo ndo nikaamini kweli Ali Kiba ni kipenzi cha watu, baada ya kupanda yeye kwenye stage ya Komaa Concert, Ali Kiba alichokifanya nikaamini na nikaimprove na nikajua kabisa, yani nilikuwa na maswali mengi, lakini jana niliweza kupata majibu. Ali Kiba baada ya kuingia kwenye stage ya Komaa Concert aliimba nyimbo zake nyingi tu, lakini kuna nyimbo moja ambayo aliweza kuimba na Watanzania wengi waliokuwepo katika viwanja vya Tanganyika Packers waliweza kuinuka na waliweza kupiga kelele nyingi. Unajua ngoma gani hiyo? Ile ngoma inayoitwa Utu, bonge moja la ngoma. Na ndo jana nikasema kwamba hii ngoma katika album aliyoitoa Ali Kiba kuna ngoma takriban ya ngoma 4 ama 5 zimeweza kupenya kuingia mjini, lakini katika ngoma hizo 5 ambazo zilizoweza kupenya kuingia town, ngoma moja ambayo imeweza kufanya vizuri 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 vizuri. Umeona bwana, hapa naizungumzia Utu. Kwa hiyo haya ndiyo matukio matano, wasanii watano walioweza kufanya vizuri sana kwenye show ya jana ya Komaa Concert. Nirudie kusema kwamba nafasi ya 5 ilishikiliwa na Kusa, nafasi ya 4 ilishikiliwa na Whozu, na nafasi ya 3 ilishikiliwa na Stamina, na nafasi ya pili ilishikiliwa na Harmonize, na nafasi ya kwanza ilishikiliwa na Ali Kiba. Kwa hizi ndizo zilikuwa ni top 5 wasanii ambao walioweza kufanya vizuri kwenye show ya jana ya Komaa Concert. Popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka Tanzania, unaweza kutufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TV. Utakuwa mjanja sana, utakuwa mjanja ambaye wajanja wajanja na wajanja zaidi na zaidi na zaidi. Usipo subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Ink Media utakuwa umekosea sana. Ili kuwa mjanja kati ya wajanja na mjanja kuwa kati ya wajanja, uweze kuwa mjanja bila kuwa kati ya wajanja. Fana kama una subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Ink Media utakuwa umetisha sana. Lakini ni follow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Napatikana kupitia Kabwela Msikivu. Weka comment yako kwenye kipande cha Instagram ili tuweze kupiga story kwa namna moja ama nyingine. Hii ilikuwa ni top 5 ya wasanii ambao walioweza kufanya vizuri kwenye show ya jana ya Komaa Concert. Hii ni Ink Media.